Kwa jina naitwa Benson Maneno, ni afisa michezo halmashauri jiji la Arusha. Leo nimekuwa mgeni rasmi hapa katika maonyesho ambayo yanahusisha wanavyuo. Ndio maana tunakuwa sisi kama serikali tunaasa sana waandaji wa matamasha waende mashuleni na vyuoni ambako kuna kwenda kuonyesha vipaji ambavyo vinakwenda kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, kuliko hawa watoto wakaondoka tu vyuoni wakaenda kushiriki mashindano bila kupitia katika ngazi hii. Kwa hiyo tunachukua sisi fursa hii kama serikali, hasa jiji la Arusha, kuwapongeza waandaaji wa mashindano haya ya vyuo. Kwa kweli tunawapa pongezi kubwa sana.
Pengine kupitia mashindano haya ya vyuo, faida gani zinaweza zikapatikana,
Faida ambazo zinapatikana hapa ni kuwajengea uwezo hawa vijana wanaopatikana hapa, ili wanapokwenda kushiriki mashindano ya ngazi za utu uzima wanakuwa kidogo na basic kuliko mtu tu anatoka nyumbani anakwenda kushiriki mashindano ya utu uzima. Kwa hiyo faida hii ni kubwa sana,
ikizingatiwa kwamba wao ni wasomi, pengine wanaweza wakasaidiaje jamii na taifa pia kwa ujumla?
na hilo ndio jambo la msingi sana, kwa sababu wao watakuwa na elimu. Kwanza wana elimu ambao wanaipata vyuoni, vile vile wanakuwa wanafundishwa mambo wanayokuwa wanafanya katika matamasha haya, wanakwenda kuyafanya kulingana na ujuzi na utaratibu ambao umepangwa. Kwa hiyo
Serikali imejipangaje katika kukuza vipaji vya vijana hawa kulinganisha kwamba ni wasomi na ni watu ambao baadaye watakuja kukaa mtaani kwa ajili ya kuandaa na kujenga taifa?
serikali imejipanga na ndio maana imetoa vibali na ruhusa kuendesha mashindano ndani ya jiji la Arusha. Na sisi kama halmashauri ya Arusha, haya mashindano tunaingia moja kwa moja kuyadhamini, hasa katika siku ya fainali, kwa sababu bado kuna fainali. Kwa sisi kama halmashauri ya Arusha tutaingiza mkono wetu kuhakikisha mashindano haya yanakuwa bora na yanafanyika kila mwaka ndani ya vyuo vyetu vya halmashauri ya jiji la Arusha.
Andaa tamasha kama hili, neno lako la mwisho kwa waandaaji?
Neno langu la mwisho sasa, waandazi wote wanaoandaa matamasha waende kwenye vyuo, waandae mashindano ya mpira kwenye vyuo, waandae mashindano kama haya kwenye vyuo. Huko ndio kwenye chemchem. Kwanza vivyo nachukua fursa hii kuandaa kwamba TFF wameshirikiana na chuo cha uhasibu kuweza kuandaa vijana, kitu ambacho kimenistua pale labda ni umri, kwa sababu huwezi ukasema unapeleka vipaji vyuo watu wenye umri wa miaka 35. Kwa hiyo nadhani turudi sasa, turudi chini kwenye umri wa chini zaidi, tuweze kupata vijana wadogo ambao watakuwa kwenye vile vyuo vya uhasibu, watajifunza mpira pamoja na uhasibu.